Kisa kimoja mimi kilinitokea kule Tanga. Nimekwenda kuhubiri mkutano, baadaye kuna hoteli moja nikaenda kulala. Ipo mpaka leo na naifahamu jina. Kwa sababu ya kibiashara siwezi kusema. Tumeenda kule, nimelala hivi. Nilipolala nikaona mtu kwenye msingi. Amelazwa kwenye msingi, binadamu kabisa. Kwa macho ya rohoni nikamwona mtu kwenye msingi amelazwa kabisa kabisa. Nikaanza kushangaa, kuna binadamu kwenye msingi? Maana yake kwamba wakati wanazindika nyumba, kuna baadhi ya watu ama anachinja mbuzi, ama anachinja ng'ombe, ama anazindika. Kuna watu wengine wanalaza watu. Unakuta mtu kwa namna ya kichawi amelazwa kwenye madhabahu, madhabahu ya ujinga. Yaani unalazwa alafu pananuiziwa madhabahu, we mjinga tu, au madhabahu ya kuchelewa. Wewe ni wa kuchelewa tu. Hata kama iweje, jamani, nilitakiwa kuandika barua ya maombi ila nimechelewa. Jamani, nilitakiwa kumwahi mjomba, nimechelewa. Jamani, nilitakiwa nimwambie baba wakati, nimechelewa. Nisikilize vizuri. Unaniona mimi hapa siko na wewe siku zote. Sio kwamba siku zote mimi na wewe tutakaa hivi kama tunavyokaa. Sio hivyo. Hatukuanza hivi, tulikuwa watatu, tulikuwa wanne, tulikuwa watano, tukawa saba. Kulikuwepo na wengine ambao nilikuwa karibu na wao kuliko wewe. Kila nyakati zinapokwenda, Mungu huleta mambo. Wakati na bahati huwapata wote. Mungu hawezi kuruhusu kabisa wewe ufe bila kupata wakati wako. Sio wenye mbio washindao katika michezo, sio wenye akili wapatao chakula, lakini wakati na bahati huwapata wote. Huu ni wakati wako na huu ni bahati yako. Ni juu yako utakavyoitumia sasa. Narudia tena, huu ni wakati wako na hii ni bahati yako. Ni juu yako utakavyoitumia. Nikwambie jambo, Mungu akitaka kumbariki mtu hakupi pesa. Mungu analeta baraka, na baraka inafungua fursa. Utakavyoitumia hiyo fursa ni wewe mwenyewe. Wenzako hawakuwa kama wewe. Wenzako walipopata nafasi ya baraka wakasema hivi, sikuachii mpaka unibariki. Pamoja na maelezo yako mazuri, sikuachii mpaka unibariki. Pamoja na unavyoonekana, sikuachii mpaka unibariki. Kwa hiyo kuna watu wengine kabisa yuko hapa na yuko sehemu nyingine. Narudia tena, uko hapa na uko sehemu nyingine. Mungu, hebu nisikilize vizuri kidogo nikwambie jambo moja. Hebu sema amen, amen. Mungu amembariki kila mtu. Hebu sema tena hayo. Mungu, rudia tena. Mungu amembariki kila. Mungu hajambariki tu mtu mmoja. Kila mtu amebarikiwa kwa namna yake. Liko eneo la maisha yako ambalo limebarikiwa kuliko mimi. Mimi nina eneo la maisha yangu ambalo nimebarikiwa kuliko wewe. Kila mtu analo eneo ambalo limebarikiwa. Sikiza vizuri. Na eneo hilo ambalo limebarikiwa ndiyo Mungu amelitengeneza kwako wewe, likupe nyumba, likupe kazi, usomeshe watoto, ung'ae, uwe na maisha mazuri. Lipo eneo. Pigie Mungu makofi. Nikupe mfano. Nikupe mfano. Sikiza vizuri. Nikupe mfano. Kwa mfano, nikupe mfano mzuri. Tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wangu, Mama Samia Suluhu Hassan. Ni amefariki Rais Magufuli, Mungu akafungua mlango kikatiba kwa sababu yeye ndio mwenyekiti, ndio makamu wa rais, akawa rais. Amekuwa rais, ni mkuu wa majeshi, ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Tanzania, ni mkuu wa nchi. Ina maana kama ana mume, mume naye kapatia hapa hapa. Kama ana watoto wamepatia hapa hapa. Kama ana wajukuu wamepatia hapa hapa. Ina maana mume, watoto, wajukuu kupenya kwao kulikuwa kumejificha kwa mama yao. Unanielewa eh? Umenielewa eh? Ina maana kupenya kwao. Mungu anaficha upenyo wako kwa mtu. Kuna wakati mwingine hautapenya wewe. Kuna mtu ambaye ana uhusiano na wewe kwa karibu, mtu ambaye ni wa kwako, akienda umeenda. Narudi, unanielewa? Akienda umeenda. Sio kwamba utaenda wewe, akienda unaenda. Na ndio maana kwenye maisha wakati mwingine unawategemeza watu wengine. Wakati mwingine unasema kwa ninavyoona mimi mwenyewe hili pango siwezi kulitoboa, lakini Mama Salehe anaweza kulitoboa. Ninavyomuona Mama Salehe ana nguvu ya kuvunja ukuta, na Mama Salehe ni ndugu yangu, akipenya nimepenya. Wacha mimi nimtegemeze Mama Salehe, wacha nimshikilie yeye apenye.
Akipenya yeye atanivuta mimi nije kwake kwa jina la Yesu. Nasema penya! Nimetoa mfano huo. Kwa mfano mwingine ambao nataka kuelezea kwa mfano. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alikuwa anahubiri pahali, viwete wanatembea, viziwi wanaona, viziwi wanasikia, wafu wanafufuka. Akapita mama mmoja, mama mmoja tu, akamwangalia huyu Yesu. Kama mama akapita akamwangalia huyu Yesu, kakaanza kujisikia, angekuwa mwanangu huyu. Basi kakatafakari, baadaye kakamwambia Yesu, limebarikiwa tumbo lililokuzaa na kifua ulichonyonya. Alafu akaondoka. Kwa hiyo kumbe kuna matumbo yaliyobarikiwa yazae watoto wa aina ya Yesu. Unaelewa? Kwa hiyo kuna wakati mwingine ustawi wa maisha yako uko kwa watoto. Ina maana yule aliyemzaa Yesu mpaka leo watu wanamuomba Mama Maria. Yule aliyekumzaa Yesu tu mpaka leo watu wanamuomba Mama Maria, mama mtakatifu wa Mungu, utuombee. Mpaka tunaomba sala yetu, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe. Yaani kile kitendo cha kuzaa, akazaa, yaani tumbo lake likabeba likazaa Yesu, tayari amebarikiwa. Ina maana wewe kuna wakati mwingine sio kwamba unaweza kupenya mwenyewe. Kuna wakati mwingine baraka yako imewekwa kwenye tumbo lako. Uliyemzaa, yule binti uliyemzaa, yule kaka uliyemzaa, bila kujalisha umemzaaje. Kwa sababu Yesu amezaliwa hata yule baba yake siye. Alafu wewe unalalamika tu kwamba mimi mchungaji kweli unasema naweza kuzaa mtoto akawa baraka wakati hata baba yake siye. Hata Yesu baba yake siye. Hakuna ajali ya ukiuzazi. Kwamba unajua mchungaji, kwenye kutangatanga kule nilipata ajali nikapata mtoto. Kila mtoto anayepatikana ni mpango wa Mungu. Na Mungu anataka mtoto aende vizuri. Ninaamuru baraka yako ionekane kwa mwanao kwa jina la Yesu. Naamuru baraka yako ionekane kwa mwanao kwa jina la Yesu. Lakini hakujua itakuwa hivyo. Alipozaa mwanzo alikuwa anahangaika, anahangaika na mtoto, anahangaika, anahangaikia mpeleke shule, anahangaikia. Kumbe ndiye ana process muujiza wake. Kumbe ndiye ana process utulivu wake. Wengine baraka zao ziko kwenye matumbo yao ya uzazi. Na ndio maana watu wa namna hiyo ambao baraka zao ziko kwenye matumbo yao ya uzazi wana mahusiano mabaya sana kwenye maisha. Shetani akiwaangalia anamwona huyu mama kupenya kwake, kutajirika kwake, nyumba yake, magari yake, utajiri wake, furaha yake, baraka zake zimekaa kwa watoto. Na ndio maana unazaa kwa shida hujawahi kuona. Ukitungwa mimba ni kulala na kutapika mpaka unakaribia kujifungua. Kwa nini? Ni kwa sababu kale katoto hakatakiwi. Mashetani wanapoona wanasema huyu mtu atakayezaliwa atakuwa hatari, tutafute namna ya kumteketeza kabla hajazaliwa. Lakini Mungu naye akikuhifadhia jambo haliwezi kuoza, anatunza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ninaamuru mwanao atunzwe kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen. Amen. Amezaa tu. Anapokuwa amezaa tu basi mambo yamekwenda. Huyu mama ni wa kawaida, ni wa kawaida, ila yeye hajui. Anashangaa, he, mwanae anaanza kupanda, mwanae anaanza kupanda. Baadaye mama anasema, mama sasa wewe subiri tu, kaa tu wewe mama. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Kwa hiyo baraka yake kwenye tumbo. Kuna wengine baraka yake kwenye kinywa chake. Yaani Mungu alipokuumba baraka yako akaweka kwenye kinywa chako. Kinywa tu. Ukiongea na mtu, unavyoongea, kauli yako, mazungumzo yako, baraka yako iko pale.